Sabrina,
Belo,
umefikaje fikaje hapa?
nimehangaika sana mpaka nimefika hapa. Nimeuliza, nimepata masukosuko mengi. Na kwa nini umenitoroka?
Hapana, sijakutoroka Sabrina.
Mbona hujaniambia kuwa kama umekuja huku? Belo.
Najua sina pesa wala vitu vya
Habari yako?
Safi, mambo.
Poa. Nikikuangalia vizuri unaonekana wewe ni mgeni hapa kijijini.
Ndio, mimi ni mgeni.
Sijui utakuwa umefikia wapi.
Mimi ni mchumba wake Belo.
Belo?
Ndio.
Ukiniambia kwamba Belo ni mchumba wako kidogo unanishangaza.
Nini?
Kwa sababu Belo ninayemjua mimi ametoa kishika uchumba kwa Bi Mlemo, anataka kumuoa binti Kigoli. Sasa na wewe ukiniambia ni mchumba wako kidogo unanichanganya.
Hebu dada, naomba nieleweshe vizuri. Umesema
Belo mchumba wako? Belo huyo ninayemjua mimi ametoa kishika uchumba kwa Bi Mlemo. Si kijana fulani hivi mtanashati na ana hela na anatuvimbia sana hapa kijijini.
Belo ni mchumba wake mimi hapa. Na wivu unavyoniona ni mjamzito wake, ni baba yake mtarajiwa. Unasemaje?
Pole sana dadangu. Belo ni mwanaume fulani hivi, sijui nikwambiaje. Yaani anatuvimbia sana hapa kijijini. Kwanza huyo mwanamke anayetaka kumuoa alikuwa na mchumba wake. Sema mchumba wake ndo kama hivyo, kama unavyojua mazingira ya kijijini. Mchumba wake hajiwezi, ni maskini. Lakini Belo kaja kuingilia kati kwenye penzi la watu. Ameharibu. Pole.
Futa machozi ya chakulia. Binti Kigoli, yana mwisho ya dunia haya tu. Binti Kigoli, Kigoli, Binti Kigoli, oh, Kigoli, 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 Binti Kigoli.
Nimefurahi sana uwepo wako.
Karibu sana.
Ila nina malalamiko.
Sawa, ongea.
Mimi ni mchumba wake Belo.
Sawa.
Na tulikuwa tunaishi kule Dar. Hadi wazazi wangu wanamfahamu. Mimi ni mchumba wake. Lakini nashangaa mwenzangu amenitoka bila hata kuniambia. Na alipokuja huku sio kwamba amekuja kusalimia, hapana. Amekuja pia kunichimbia vitu. Kama unavyoniona hali yangu.
Ah.
Inaniumiza sana kama ni mwanamke.
Shemeji, mimi ni kakake Belo. Usiwe na mashaka yoyote, naomba uwe na amani, uwe na uhuru. Hapo umefika. Naomba usinifiche hata kidogo. Na haina haja kulia. Umenikuta, hakuna shida yoyote. Na Belo nishakaa naye chini Nikaongea naye sana. Ina maana kumkabidhi pesa ndio nafikia hatua hii ya kukusumbua, wa kulaghai.
Shem, sio hilo tu.
Aha.
Huko da. Belo sio mtu wa kutulia, yeye ni wanawake kila yaani si nikuelezee vipi shemeji. Klabu ni yeye kila siku. Sio mtu mwelewa kabisa Belo. Yeye muda wote ni klabu. Muda wote klabu. Nikimwambia aache hiyo tabia haelewi.
Haya maisha mpaka lini? Kwa nini anielewe ninachomwambia huyu mdogo wangu? Anatafuta nini kwenye hii dunia? Kwa nini anafanya vitu vya ajabu hivi? Nimejitahidi kumkanya kila hali. Uhuru niliyompa ndio nafikia hatua hii ya kukusumbua, wa kulaghai.
Shem.
Hmm?
Ninajibu, nataka nitumbue kabla hata halijaiva.
Hebu naomba uniambie. Usinifiche. Nieleze kila kitu ili nijue jinsi gani ya kukusaidia. Kwa sababu ukinificha nitashindwa kukusaidia.
Belo.
Ongea, ongea. Niambie.
Belo ana virusi vya ukimwi.
Eh? Shemeji, unaongea nini? Shemeji. Shemeji unaongea. Ndio wangu Belo kasha. Unasema ana nini mdogo wangu?
Yeye ndo aliyenigea mimi hapa.
Shemeji, aya. Mdogo wangu Belo jamani.
Mdogo wangu, nakupongeza sana kuwa na msimamo. Uwe na msimamo wako huo huo. Mimi na Belo hali zetu tunazijua wenyewe.
Dada, unaposema hali zenu unamaanisha nini?
Sio vizuri kuongelea mbele za watu, ila bora tu nikwambie. Ila kuwa makini tu na hichi ninachokwambia. Mimi na Belo tuna virusi vya ukimwi. Nimekwambia ili uwe makini. Na kama una mchumba unampenda, mpende tu huyo huyo, kwa sababu Belo mimi ndo mkewe. Nahisi umenielewa.
Watu wana roho mbaya, wameharibu future yangu. Imani za kishirikina ndo zimewatawala, wanakesha wakiwanga, waharibu kesho yangu, ndoto yangu. Oh, oh.
Ama kweli asisikie la mkuu vunjika. Uliyotafuta tayari umekwisha yapata. Tazama binti ya watu, umemtelekeza mjini. Hiko ni kitu kupeleka mjini.
Hapana bro.
Uliniahidi kuwa umekwisha badilika. Sasa hii nini unaletea?
Belo ndugu yangu.
Ulikwisha niahidi kuwa umebadilika. Tukapeleka posa kwa Bi Mlemo.
Mbona nisamehe blaza.
Hata kama nakusamehe, mambo yashaharibika. Nakusamehe nini sasa?
Samehe blaza, sitarudia tena.
Hebu niambie, huyu tunampeleka wapi? Na kule unako unahitaji mchumba. Umekwenda huko mjini. Umekwenda kufanya vitu vya ajabu. Ukarudi hapa nikakupokea, ukaniambia kaka nimebadilika, kaka hakuna shida. Ndio nini tena hivi? Hili unalijua ulilofanya huko mjini?
Naomba unisamehe blaza.
Tumepeleka posa kwa Bi Mlemo. Kumbe ushaharibu kila kitu. Umetoka huko mjini umeharibu kila kitu. Sasa hebu niambie, wewe tunafanya nini? Hebu niambie hapa mtaani watu wote wakisikia hali hii, mimi naweka wapi sura yangu? Naweka wapi sura yangu? Kwani kila nikueleza kitu hutaki unielewa? Niongee kitu gani ili unielewe? Kwa hiyo pesa ninazokupa ndio zifanye ufanye mambo yote ya ajabu ajabu kwa mjini. Mdogo wangu, hiki unachokifanya sicho. Sijapenda hata kidogo. Haya, hebu niambie, huku tayari hivi. Alafu tayari sisi tushapeleka posa kwa Bi Mlemo. Tukamchukua yule binti. Alafu huyu tunafanya nini? Huyu tunampeleka wapi? Alafu huyu ni mjamzito. Hebu niambie, huyu ni mjamzito. Ukamkimbia, kashafika huko nyumbani. Sasa ni hivi. Kule tunakwenda kusitisha. Tunakwenda kusitisha kule. Na sasa hivi utaishi na huyo. Alafu mbaya zaidi ambayo kinaniuma zaidi, yaani pesa ishakupoteza. Pesa ishakupoteza. Inafikia hatua sasa hivi unaumwa. Umekwisha asilika. Hivi kweli haya ndio ulikuwa unatafuta?
Hapana blaza, samahani.
Haya ndio ulikuwa unatafuta?
Hapana. Naomba nisamehe.
Sasa hebu niambie, hata kama nakusamehe na wakati tayari ushaingia kwenye matatizo. Mtaa mzima huwa akijua. Hii inakuwaje? Hebu niambie.
Naomba nisamehe blaza.
Nitaongea nini mimi? Mimi naongea nini?
Nisamehe blaza, sitarudia tena na kuahidi.
Sasa hata kama utarudia tena, yashatokea haya. Sasa ni hivi. Tunakwenda vunja ule uchumba kule. Unakaa na huyo.
Naomba nisamehe blaza.
Mimi nitakusamehe sawa, ushaingia kwenye matatizo. Tayari hapo ulipo unaumwa. Kule tunasitisha, unaishi na huyo. Na kama utaendelea kumfuata yule kule, kijiji chote hiki kitajua kuwa wewe ni mgonjwa. Sasa ili usijue, ninachohitaji mimi ukae na huyo. Maana tayari ni mjamzito na hii hali ni ya kwako. Mtoto atukatoka huko kukutafuta mpaka kafika hapa. Huyu tayari ameshafika.
Sawa blaza.
Umenielewa? Hakuna tena kumfuatilia yule binti kule. Na ukimfuatilia kijiji kizima kikitajua hali ulionayo. Yaani ole wako urudie kumfuata yule binti. Usije kumharibia maisha yake. Mtoto tu bado ni mdogo. Umehangaika huku na huku. Umenishawishi na mimi nimekubali kama mdogo wangu. Lakini kumbe unanishawishi vitu ushaharibu. Vile mdogo wangu umepotea. Pesa ishakupoteza. Yaani najilaumu mimi kukukabidhi wewe pesa. Yaani najilaumu kabisa kukukabidhi wewe pesa.
Baba, habari za nyumbani?
Na nyumbani mama salama. Sijui nyie tu.
Hatujambo, karibu.
Asante.
Karibu, lakini Nuru ametoka, ameenda kusoroza. Ameenda kusoroza kibirizi huko.
Sawa. Bwana mama, mimi nimekuja hapa kwanza nikutake samahani. Pia naomba unisamehe.
Baba, mimi nimeshakuruhusu, nimeshakwambia hapa ni kwako wakati wowote. Hapa karibu. Najua hichi kijiji kwa sababu nishakujaza maneno mpaka ukashindwa kusikia. Mwanangu Nuru ametulia. Kama nilivyokuambia, hii asubuhi ndo anatoka anakwenda kusoroza.
Sijui hata nianzie wapi mama. Ila kwanza kabla ya yote naomba tu nisamehe mwanangu. Kwani nilihitaji kumchezea tu binti yangu.
Sijakuelewa. Eh?
Yaani mama, mimi nilivyotoka mjini kuja huku, nilipofika huko mjini nilimwacha mwanamke kuja huku nikamkimbia. Kwa hiyo huyu mwanamke nilimwacha akiwa na ujauzito. Nikatoroka nikaja kijijini.
Kwa hiyo amenifuata hivi ninavyoongea naye sasa hivi yuko nyumbani. Ndio maana nikakwambia mama, naomba unisamehe.
Ndio sijakuelewa. Kwa hivyo ulipotoka mjini ulikuwa na mwanamke mwingine.
Ndio mama.
Yaani ulikuwa na mgoregore mwingine, si ndivyo?
Eh, ndio.
Kwa hivyo ulikuja huku uje umchukue binti yangu Kigori umchezee. Si ndivyo? Si ndivyo?
Ndio mama.
Sasa kwa ulitumwa au wewe mwenyewe kwa akili zako timamu? Na mpaka muna kaka yako naita kishika uchumba hapo, eh?
Ni mimi tu mwenyewe, yani ni ujana tu mama, naomba unisamehe. Pia mama, unavyoniona mimi hapa, mama, mimi ni mwathirika wa ukimwi na mwenzangu pia. Pia hata huyo ambaye ametoka kijijini kunifuata mimi ambaye nilikuwa na mahusiano naye pia naye ni mwathirika. Kwa sisi ni waathirika.
Kwa hivyo mnakula vidonge. Yeah, bagabo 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 bagabo. Yeah. Yeah. Sikiliza nikwambie.
Ndio mama.
Kwa hivyo wewe hapo ulipokuja kule kuja kusema binti yako Kigori nataka kumuoa, tayari ulikuwa unajua una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Si ndivyo?
Ndio mama.
Kwa hiyo ukataka muambukize na binti yangu Kigori.
Ndio maana nikwambia naomba samahani mamangu.
Sasa ukisema na kuomba msamaha, tayari kijiji kizima nilishatangaza Nuru anafunga ndoa, nikaandaa na mseke, nikaandaa na unga wa nyange, nikaandaa unga wa kivunde, Mungu wangu, bagabo bagabo bagabo, hichi kijiji kwa kweli wataniona.
Samahani sana.
Kwa kweli unavyoniambia vimeingia kwa akili yangu baba, naona kama ni uchuro. Kwa kweli kwetu ni uchuro. Ni uchuro mwanangu, umenichuria. Umenichuria kwa kweli. Nuru we, njoo usikie haya maneno. Labda wewe unaweza ukayaelewa. Mimi naona kama maneno ulioniambia yana rangi tatu, yana rangi mbili. Sielewi mwanangu. Sielewi, umenivua nguo kwa hichi kijiji. Yaani umenivua nguo. Sikiliza. Kama ulitumwa au kama ni akili yako mwenyewe, naomba uende nyumbani kwenu. Nenda. Yaani umevunja ujirani, umevunja kila kitu. Nenda mwanangu, nisije nikakubamba kuna makofi nikaonekana nimechanganyikiwa.
Samahani mama, ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya kutaka samahani yako.
Hiyo samani unaoisema wewe haiwezi kunisaidia chochote. Nimeshagombana na majirani zangu wote. Nikajua mwanangu Nuru anafunga ndoa. Kumbe nilikuwa nimchulia tu. Baba, naomba uende baba. Nenda mwanangu, nenda, nenda, nenda.
Samahani.
Nenda, nenda, nenda. Watashe. Mungu wangu, Mungu. Nuru we. Njoo usikie maneno niliyokuja kuambiwa. Mungu wangu. Bagabo, bagabo. Yeah. Oh.
Jua sina pesa wala vitu vya thamani vya kukupa ulisike,
Karibu.
Nimeshakaribia mama Chilumba.
ila thamani
Leo Bi Mlemo umekuja na mpya gani sijui.
Nimeshakaribia mama Chilumba. Kumbuke kuwa na mimi ni binadamu na mapungufu. Kilichonileta na mwangu mkubwa. Wanasema mkubwa akivuliwa nguo huchutama. Kwa kweli mimi nimevuliwa nguo. Tena nimevuliwa nguo.
Kivipi sasa?
Yale yote niliyokuwa nakuja nasema na kutoka na kukukashifu. Lakini leo imekuwa ni aibu kwangu. Nimekuja kukuomba msamaha mama Chilumba. Tuishi kama zamani tulivyokuwa majirani, tunasaidiana chumvi. Nikikosa kaunga nakimbilia huko. Chilumba saa nyingine naweza nikataka nimtume na mtuma kama Rukia hayupo. Lakini leo imekuwa ni aibu kwangu.
Yule kijana aliyetaka kumuoa mwanangu binti Kigoli, nimesikia kumbe anaumwa, kumbe ni mwathirika, yani ni mpungufu ama mapungufu ya kinga mwili. Nimeumia sana kwa kweli, na mpaka nikajilaumu, nikasema nimevunja ujirani, nimevunja udugu. Na hata hivyo namshukuru Mungu kwa kuwa hawajawahi kufanya chochote. Yaani yule kijana hajawahi kumtumia mwanangu. Nimekuja kukuomba msamaha mama Chilumba. Tuishi kama zamani tulivyokuwa majirani, tunasaidiana chumvi. Nikikosa kaunga nakimbilia huko Chilumba. Saa nyingine naweza nikataka nimtume na mtuma kama Rukia hayupo. Kama vile Rukia saa nyingine kaenda kusoroza tu dagaa na kuambia basi muite Chilumba nimtume na mtuma. Lakini sasa hivi amekuwa hata tusalimiani kwa maneno yangu mwenyewe, mimi mwenyewe, kwa mdomo wangu mwenyewe.
Usifike huko, usifike huko, usifike huko. Bi Mlemo, mimi na mwanangu Chilumba tushakusamehe. Tumekusamehe muda mrefu tu. Na mimi nilikuwa najua kwamba Bi Mlemo ni hela zimekuchanganya. Kwa vile yule bwana alikuja na hela, nikajua wewe chochote kilichokusumbua hakuna kingine ni hela. Ukausahau utu wote. Ukawa unaona kitu kwako ni bora. Na kuomba mimi nishakusamehe na mwanangu Chilumba akashakusamehe. Yaani kuwa na amani kabisa. Wala usitufikirie sisi. Yaani wewe kuwa free, wala usiwe na matatizo yoyote na sisi. Wala usitufikirie jambo baya tunalo kwako. Hapana.
Mimi nikushukuru, lakini nilikuwa naomba kama wanawake wenzangu wote wananisikia wenye tabia kama za kwangu, tuache. Yaani kama unaweza ukazungumza na leo na kesho huwezi kulijua.
Nikusamehe. Wala usiwe na mashaka na sisi na wala usitufikirie vibaya. Sisi tumekusamehe muda mrefu tu, mbona na Bi Mlemo. Na wala hatukumbuki kitu chochote.
Nisamehe mdogo wangu, nimekukosea kwa nimekutukana sana mdogo wangu, nimekuvua nguo kwa hichi kijiji.
Amna, nishakusamehe. Nishakusamehe, nishakusamehe. Nishakusamehe basi.
Yani kila mtu anajua kama mimi nimeshakutukana nikakuweka huko.
Amna, amna, punguza makali. Mimi nimeshakusamehe, nishakusamehe.
Nisamehe mdogo wangu, nisamehe kutoka kwenye moyo wako. Hata ikitokea kesho na kesho kuta nimekufa, Nuru abaki kwa mwanao, umlee kama mwanao.
Amna, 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 amna. Basi nyamaza, nyamaza. Nyamaza Bi Mlemo, mimi nishakusikia. Mimi ni mdogo kwako, nishakusikia.
Nisamehe mdogo wangu, uniombee msamaha kwa shemeji yangu, wote nimewakosea mimi.
Amna, nishakusamehe. Amna.